Tabora, karibu Toronto.
Kwa wale wazazi waliozaa watu wema wanafurahi na kufarijika kama sisi leo, lakini kwa wale wazazi ambao hawakuzaa watu na kuwalea wema, basi watoto wao hufanana na mboga maarufu ya kisamfu inayochumwa kwenye kayeba.
Wakandarasi, madereva na viwanda. Kazi oh, acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Mheshimiwa Mbarawa, nikuombe kwa heshima na taadhima tufikishie salamu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwambie wanatabora tulijiandaa kwa hali na mali kumpokea leo na tuko tayari kumpokea kwa wakati wowote atakaokuja. Na mimi nimefarijika kwamba wewe Mbarawa profesa kuteuliwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Nalisema hilo kwa sababu mimi kwa kofia yangu ya mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa nilipangwa kufanya kampeni Pemba, na wewe ulikuwa mgombea wa jimbo moja kati ya majimbo ya Pemba. Hongera sana kwa kushinda ubunge. Nimesikiliza kwa makini maelezo ya mwenyekiti wetu wa bodi ya TRC na ya mtendaji mkuu. Kuna jambo moja nilikuwa nasikiliza sana sijalisikia, naliomba ndio liwe salamu yangu katika hafla hii, nalo ni kwamba Tabora ndiyo katikati kati ya nchi za Burundi, kati ya nchi za Rwanda, Kongo, Zambia pamoja na Malawi. Tabora paistahili sasa kujengwa bandari kubwa ya kisasa ya nchi kavu. Nchi hizi jirani tunazijua siasa zake. Mizigo yao inapokwenda huko ikiyumba, basi itawekwa kwenye magodauni yaliyopo hapa Tabora. Kwa hiyo kuweka Tabora kuwa bandari kavu itasaidia uchumi wa nchi zote za magharibi na kusini, lakini hata Uganda na Sudani itaneemeka. Nimalizie kwa kuomba uongozi wa reli, unaponunua nguo mpya usitupe ya zamani. Ombi langu, wakati tunajenga SGR na MGR tuikarabati, rudisheni magenge ili reli irudie uhai wake. Kwa wale wote ambao ni mara yenu ya kwanza kufika Tabora, wenyeji wana nyimbo mbalimbali za mapokezi, nami niungane na Wayege kuwapokeeni, lakini ili usipate tabu Mheshimiwa Profesa Mbarawa kutafsiriwa, nikuambie Wanyamwezi wa asili wana methali mbalimbali. Wanapopokea wageni hujisifu kwamba kwa wale wazazi waliozaa watu wema wanafurahi na kufarijika kama sisi leo, lakini kwa wale wazazi ambao hawakuzaa watu na kuwalea wema, basi watoto wao hufanana na mboga maarufu ya kisamfu inayochumwa kwenye kayeba. Kwa hiyo wale wote mliobahatika, management ya TRC, mabenki yote, karibuni Tabora na pokeeni beti za wimbo huu. Kayayo kalaga, kayayo kalaga, kudana neba mwana mambala mukaya, abo babyala makaye babalabe busa, abo babyala makaye babalabe busagala mubise, bageni abo basumbiragi babo. Kinua mgongo wanahusia, kinua mgongo wanahusia, cha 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 cha.
Wakandarasi, madereva na viwanda. Kazi oh, acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.
Cha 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 cha.
Haya, asante.